E bana, kama wewe ni mmoja kati ya shabiki wa timu ya Simba Sport Club, lakini pia ni mmoja kati ya wafuatiliaji wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, naamini kabisa kwamba ulikuwa na maswali mengi sana kuhusiana na mmoja kati ya wachezaji mahiri sana wa timu ya Simba. Hapa tunamwongelea BM3 ambapo ni Benard Morison, kwa sababu kama unafuatilia mechi za nyuma hivi alikuwa haonekani akiwa na wachezaji wenzake, lakini pia hata kwenye ile first 11 alikuwa haonekani sana. Sasa siku ya leo bana, Simba umeweza kutoa taarifa rasmi kuhusiana na mchezaji huyo wa kuitwa Benard Morison, na taarifa hii inapatikana pia kwenye ukurasa mama wa Simba Sport Club ambapo wanatumia Simba SC Tanzania yenye verification, ambapo wameposti taarifa kwa umma ikisomeka kama ifuatavyo: Klabu ya Simba imempa mapumziko ya hadi mwisho wa msimu mchezaji wake Benard Morison. Simba imefikia maamuzi hayo baada ya pande zote mbili kukubaliana kwa lengo la kumpa nafasi Morrison kupumzika na kushughulikia mambo yake binafsi. Simba inamshukuru Morrison kwa mchango wake wote kwa kipindi chote alichodumu ndani ya klabu yetu. Tunatambua na kuthamini mchango wa Morrison katika miaka miwili aliyoitumikia klabu yetu na kuisaidia kupata mafanikio kadhaa ikiwemo kucheza robo fainali ya michuano ya Afrika mara mbili, kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sport na ubingwa wa kombe la Mapinduzi. Kwa mchango na mafanikio hayo, klabu inamshukuru sana mchezaji huyo kipenzi cha wanasimba kwa kujitoa kwake kuipigania klabu yake. Simba inamtakia kila laheri Benard Morison katika mapumziko yake na safari yake ya soka hapo baadaye. Hii imetolewa na afisa mtendaji mkuu Simba Sport Club. Lakini pia Morrison alipata nafasi ya kuweza kushiriki chakula cha jioni ama cha usiku akiwa pamoja na wachezaji wake wa Simba, ambapo inaonekana pia ndio ilikuwa ni nafasi yake ya kuwaaga pia, maana alipata nafasi wakati wachezaji wa Simba wakiwa katika kambi yao baada ya mazoezi pale, wakati wanapata chakula cha jioni, Morrison alisimama na kuweza kuongea mengi sana kwa wachezaji wenzake na kuwaweka wazi vile ambavyo walikuwa hawavielewi baina yake yeye pamoja na uongozi wa Simba. Kikubwa ambacho Morrison amekizungumza ni kuwashukuru kwa muda wote ambapo wamedumu pamoja, lakini pia ameweza kufurahia sana maisha ndani ya Simba na ameahidi kwamba anatamani siku moja ama mwisho wa msimu huu pale ambapo msimu ujao utaanza, anaamini kwamba yawezekana akawa ni mmoja pia kati ya wachezaji wa Simba. Japo tetesi na vile ambavyo inaonekana ni kwamba Morrison yawezekana pamoja na kwamba yupo amepewa pumziko la hadi mwisho wa msimu, endapo kama ligi basi itakuwa imekamilika, inasemekana kwamba atamaliza pia mkataba wake na Simba, inawezekana akawa mchezaji huru na hivyo kumruhusu kusajiliwa na watani wa Simba, ambapo hapa tunaongelea Yanga Dan African. Hii imekaa vipi? Tuendelee kuona basi. Yote haya yanakujia kupitia Mnazi TV. Subscribe, comment, lakini endelea kushare zote ambazo zinakujia humu ndani. Mimi ni ripota wako mahiri Inki Murano, ni follow pale Instagram natumia inkimurano_tz.